I'm in the Republic Democratic of Congo to visit to show you one of the big projects in the Republic Democratic of Congo. This project you see is created by Green of Hope Foundation 7 years past by John Mmolelwa founder. And I'm coming now to visit this project. The Green of Hope Foundation is one of foundation deal with many, many activities. The three main activity is clean the city and village for the health of community, and fresh water for the health of community, and the biggest is agriculture. And this is the mission to fight with hunger. Africa without hunger is possible. It's possible. So for now, I'm General Director of East Africa for this Green of Hope Foundation, and I announce for this day to invite all foundation to join us and create something for the Africa. If you have in unity, we can create and build best Africa, and we can fight with the hunger and end the hunger. Thanks so much.
When we say city to city, nation to nation, that is what we mean. Pale tunaposema ni mji kwa mji, taifa kwa taifa, hichi ndicho tunachomaanisha. Nikiripoti kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni mbeba maono wako Nasib Zaburi. Hii ni Hope of Society. Zaidi ya kilomita 412 kutokea mkoani Kigoma mpaka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mkoani Kivu tarafani Fizi. Hapa tumekuja kushuhudia moja ya kampuni kubwa kabisa ya inaitwa Green Hope Foundation. Hawa jamaa bana wanapatikana hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mkoani Kivu Kusini tarafani Fizi. Hawa jamaa wana deals na activity tatu, moja ikiwa ni kusafisha miji kwa ajili ya afya ya kijamii, lakini pili ikiwa ni kuhakikisha jamii inapata maji safi na salama, lakini ya tatu kabisa na kubwa ni kilimo bana. Green Hope Foundation bana wanapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama nilivyoeleza hapo Kivu Kusini. Wao pia kwenye kilimo wamejikita kwa ajili ya kuja kumaliza njaa au kupunguza kabisa. Moja ya vitu ambavyo wanavyojihusisha nacho ni huu mradi ambao mnauona hapa mbele yenu. Kitu kilichotuleta hapa bana, kwanza nikusanue kidogo. Mwaka 2024 tulipata deal bana Hope of Society ya kusimamia miradi ya Green Hope Foundation ambayo miradi hiyo inapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mkoani Kivu Kusini tarafani Fizi, lakini miradi mingine inapatikana Kenya. Sasa hapa tulikuwa tumekuja kutembelea kabisa mradi huu wa kilimo unaopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jamaa bana, mwaka jana mwaka 2024 wao walizalisha tani 200 za mahindi ambazo walivuna na lengo lao mwaka 2025 ni kuzalisha tani 1000 za mahindi. Ya ukiachana na malengo yao hayo ambayo wameyapanga mwaka huu kuyafikia, lakini pia kitu kingine kilichotuvutia kufika hapa, ukiachilia mbali kwamba sisi tumepewa deal za kusimamia shughuli zao zinazoendeshwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Kenya, lakini kitu kingine kilichotuleta hapa ni kujifunza zaidi. Unajua, na sisi pia moja ya mchakato wetu ambao pia tunaofanya ni kuhusu kilimo cha kisasa cha kibiashara. Kwa pia tumekuja kujifunza, lakini kitu kikubwa ambacho jamaa wamekuja bana, kuna makampuni mengi katika mkoa huu wa Kivu Kusini, lakini hayajihusishi na kilimo. Lakini kati ya mikoa pia ambayo inapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo pia wananchi wake nalalamika na ulia njaa, basi na Kivu Kusini pia imo. Lakini jamaa wamecheza na hiyo fursa, kwa sababu kwa takwimu za kimataifa zinaonyesha katika zile nchi 10 zenye njaa zaidi, na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na yenyewe pia ipo. Lakini moja ya kitu kizuri walichokuja nacho wa jamaa, wakaona hii itakuwa ni fursa, kama wananchi wanalia kwa sababu ya njaa, sisi hasha tukawekeze kwenye kuleta hicho kilimo bora ambacho kitaleta mazao. Na ukiangalia Afrika kiasi kikubwa ndo ambacho hakijalimwa kabisa, yani kiasi kikubwa hakijalimwa. Kwa hiyo rutuba ipo vile vile kama ilivyo awali. Kwa hiyo jamaa wamekuja hapa na kikubwa sana wanachokihitaji jamaa, wanahitaji sapoti au makampuni mbalimbali ambayo yanaweza kuungana nao kwa ajili ya kutekeleza mradi huo wa misheni ya kumaliza njaa. Hiyo ndio misheni yao ambao wao wanayo, na fursa zipo nyingi. Kwa hiyo kilimo chao kinaweza kunufaisha sana jamii na kunufaisha jumuiya pia kwa ujumla. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho wao pia wanakuwa wanakifanya hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa upande huu, kwa maeneo haya tuliyotembelea, hakuna kampuni yoyote nyingine
inayojihusisha na masuala ya kilimo cha kibiashara. Kwa hiyo ni wao ambao wameona hiyo fursa na wameona waitumie vizuri sana. Moja ya kitu mwekezaji anaweza akajiuliza, je, nitawekeza na faida itakuwa ni ipi? Ngoja nikusanue tu kidogo kwamba mwaka jana tumesema walivuna tani 200 ambazo walizipata. Huku mkoani Kivu jamani, tani moja huuzwa 1,500,000 za pesa za Kikongomani, ambao ni sawa na dola 525. Sasa kama walivuna tani 200, unajumlisha wewe hapo mwenyewe utapata mahesabu. Kwa hiyo tukisema mwaka huu wana matarajio ya kuvuna tani 1000. Kwa hiyo unapiga dola 525 mara hiyo 1000 utapata thawabu mwenyewe. Kwa mwaka jana kama wanavuna 100,000 hivi ya dola na 5,000. Kwa hiyo mwekezaji yoyote akija kuwekeza ni kwamba hana hasara bali ni faida. Hii Green Hope Foundation tunaipa miaka 3 tu, waje jamaa watakuwa ni mabilionea kweli, kwa sababu ya eneo wanalolimia, lakini pia namna bei ya mauzo iliyopo na namna ambavyo kilimo chao wanavyokifanya kisasa zaidi kinasaidia sana. Kwa hiyo wanakaribisha wawekezaji wote ambao wanahitaji kuwekeza kwa ajili ya kufanya nao kazi ili kuweza kufikia malengo makubwa zaidi. Maana malengo huko mbeleni ni kufikia kuzalisha tani 100,000. Haya yote hayawezekani kwa nguvu zao za wenyewe, lakini wanahitaji watu kujiunga, wale ambao wanaona kwamba na wao wanaweza kutumia fursa hiyo vizuri ya kuweza kuendeleza kile ambacho wao pia wanakifanya.
Hivyo ukiwekeza kwao utaendelea kupata faida kubwa na ambayo haukutarajia kabisa. Swali unaloweza kujiuliza ni kuwa upo kundi gani kati ya makundi yafuatayo? Kundi la kwanza la watu wenye maono ambao hawajui namna ya kuanza. Kundi la pili, kuna watu wenye mtaji mdogo ambao hawajui wawekeze wapi ili wanufaike zaidi. Na kundi la tatu ni la watu wenye mtaji kamili ambao hawana muda wa kuenda biashara nyingi. Sasa nikutonye kidogo kwamba Hope of Society Association Limited tupo hapa kwa ajili yako ya kusaidia, lakini pia Green Hope Foundation wapo kwa ajili ya kukupa skills za kivitendo. Kama unahitaji kujiunga nao, usisite kuwasiliana nao kwa website yao au kajiunga kwenye akaunti yao ya YouTube na namba yao ya WhatsApp ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification za video ambazo watakuwa wanaziupload kwenye akaunti yao ya YouTube, na utanufaika zaidi kwa kuwa nao. Hii ni Hope of Society. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notification za video zetu pale zinapokuwa tayari. Asante kwa kuwa nasi.